Iba, kuchinja na kuharibu.
Kuiba, kuchinja na kuharibu.
Amen.
Amen.
Are we together?
Yes, sir.
So, ukipata ahadi kwenye mahali ambapo una shida napo sana,
And so when you get a promise on an area that you are really desperate,
yani kama mtu unahitaji kwenda Ulaya,
now imagine you're really desperate to go abroad, to Europe.
mnanisikia watu wa Mungu?
Yes, sir.
Sisi tuko hapa tayari hatuelewi hicho kitu,
We're already here, so we don't get that point.
lakini hebu rudi nyuma ulipokuwa uko nyumbani,
But go back a little bit and imagine yourself when you were back home.
alafu mtu anakuahidi ahadi nzito nzito, anakuleta Ulaya.
And then somebody promises you that they will bring you to America or Europe.
Tena usipokuwa mwangalifu, unaweza ukapata mchumba kutoka Ulaya, ana ukimwi, anakuja Afrika, anakuchumbia, anakuambia nitakuhamishia Ulaya, si umeenda?
And if you're not careful, you might even get a fiance from Americas or Europe. They come to Africa and they are infected with HIV or AIDS. And they tell you that they'll bring you outside or to Europe or America. You're finished.
Najua wengi huwa hata akiambiwa hivyo hawakubali. Ni kweli eh?
I know a lot of people, when they're told that, they don't agree to it.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wisdom usifanyie uzembe hata siku moja.
And so don't take wisdom lightly.
Msichana wa Afrika au mvulana wa Afrika anaweza akakutana na mchumba anayeishi Ulaya akamwahidi kwamba ukinioa au nikikuoa nakuhamishia Ulaya au Marekani.
A young man or a woman who lives in Africa might meet a partner from Europe or America, and they might give them a promise that once we get married, we will move abroad.
Aha. Akipata hiyo ahadi anashindwa kudiscern, anaishia mwingine kusema kweli, anamshukuru Mungu kama Bwana amenitendea muujiza.
And so when they get that promise, to some of them, they're not able to discern. They end up thanking the Lord that, oh, the Lord has done a great thing unto me.
Tena wengine hata anaweza hata asihangaike kusema anafanya maombi.
And to some, they won't even bother to pray about it.
Naomba tukae.
We may all sit down.
Nasikia amen kubwa niliposema tukae.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise Him. Amen.
Kwa hiyo kuna ahadi, usipokuwa na hekima ikakupa discernment,
And so there are promises when you don't have wisdom and that wisdom to give you discernment.
nakwambia unaweza ukapewa ahadi hata kama ni mnena kwa lugha ukaenda.
I'm telling you, even if you speak in tongues, you might be given a promise, and that promise will be your destruction.
Wakati mwingine huwa nacheka pale ambapo unajua kuna wengine huwa wanajulikana tu watu ambao wana mdomo. Yaani yeye ni mbingwa wa kugundua makosa ya watu wengine.
And it usually just makes me, it tickles me, because there are some people who are, they're so full of gab that they're always just pointing out the mistakes in other people.
Jamani, hivi ni mimi ndio nawajua peke yangu au tunafahamu kuna watu wana mdomo yani?
Am I the only one who knows these people, or we all know that there are people who have the gift of gab?
Yaani tunakuwa wazuri kujua matatizo ya ndoa zingine. Tunajua kueleza vizuri shida za watu wengine as if sisi tuko vizuri.
We are really good at pointing out problems in other people's marriages and other people's problems as if we are okay.
Nachotaka kusema, praying and asking God for wisdom and seeking wisdom and gaining wisdom, this is a daily thing.
Ninachotaka kusema ni kwamba kuomba Mungu atusaidie kuwa na hekima na kuitafuta hekima ya kimungu ndani yetu, hiki kinatakiwa kiwe kitu tunafanya kila siku.
Narudia tena, gaining wisdom, seeking wisdom, pursuing wisdom, it has to be a daily requirement, a daily necessity.
Narudia tena, hii kitu ya kutafuta hekima Na kuweza kupata hekima na kuiombea hekima ili tuweze kuwa nayo ni kitu ambacho tunatakiwa kufanya kila siku.
Ni rahisi sana kujiona kwamba tayari una hekima zote, kwa hiyo huhitaji kuomba hekima. Ni uongo.
It's so easy to think that you already have all the wisdom you need and so you don't need it, but that's a lie.
Kuna mazingira mengine unahitaji hekima ya mazingira hayo wakati huo.
There are times when you need wisdom in a specific environment that you're in.
Mtu anakutokea ghafla anakuambia kitu ambacho kinahitaji hekima ya wakati huo.
Somebody comes onto you suddenly and tells you something that needs wisdom right there for that particular moment.
Tuko pamoja?
Yes, sir.
My last point, then we're going to pray.
Pointi yangu ya mwisho alafu tutakwenda kuomba.
There's nothing dangerous
Hakuna kitu cha hatari
like failure to know how to preserve important relationships.
Hakuna kitu cha hatari kama kushindwa kulinda mahusiano ambayo ni ya muhimu sana kwenye maisha yetu.
Yaani hiyo sentensi ni moja natamani sio nifanyeje.
Beloved, that statement, I don't even know what to do.
Unajua nachunguzaga kila kitu kila siku nakuta ni watu wengi sana hawajui ku preserve relationships.
I usually observe on a daily basis and I realize that a lot of people don't know how to preserve relationships.
Tena kids ambao hatuwajazi hekima ndio worse.
Especially the kids that we don't instill wisdom in, those are the worst ones. My God.
These kids can know how to preserve relationship with their fellow kids.
Hao watoto watajua kulinda mahusiano bila kuwa na wenzao, watoto wenzao.
And their minds are shut off from understanding that your fellow kid cannot pay for your tuition.
Na akili zao zinashindwa kuelewa kwamba mtoto mwenzio hawezi kukulipia ada ya shule.
Your fellow kid cannot buy you a car.
Mtoto mwenzako hawezi kukununulia gari.
Some of us need a favor from good relationship to get those kind of gifts.
Wengine wetu hapa tunaomba, tunahitaji upendeleo kutoka kwenye mahusiano mazuri ili tuweze kupata hivyo vitu.
But if we don't know how to preserve relationship, if I'm talking about necessary, I'm talking about important, I'm talking about godly relationships.
Na lakini kama hatujui kulinda mahusiano, naongelea mahusiano mazuri, mahusiano ya muhimu sana, mahusiano ambayo yameletwa ni ndani ya kimungu ndani yake.
You will have good people in your life and lose them
Utakuwa una watu wazuri katika maisha yako halafu ukawapoteza
because of ignorance.
kwa sababu ya ukosefu wa uelewa.
Any place that lacks wisdom, ignorance sits there.
Mahali popote ambapo panakosa hekima, ukosefu wa ufahamu ndo uko hapo sasa.
Any place that has full of foolishness and ignorance, wisdom is away from there.
Mahali popote ambapo kuna kukosa uelewa na ujinga umejaa hapo, hapo hekima haipo.
Look at your neighbor.
Mwangalie sasa jirani yako.
I said, look at your neighbor.
Nimesema umwangalie jirani yako.
Ask him, do you get that?
Muulize jirani yako, umeipata hiyo?
Do you want Pastor to repeat again?
Unataka pastor arudie tena?
He's going to do it again.
Atarudia tena.
Any place that has full of foolishness and ignorance and stupidity,
Mahali popote ambako hakuna uelewa, kuna ujinga na upumbavu,
ignorance, wisdom is never around those kind of areas.
mahali pa namna hiyo hakunaga hekima hata kidogo.
Any place that wisdom sits,
Mahali popote pale ambapo hekima inakuwepo au inakaa,
foolishness and stupidity and ignorance will stay away.
huu ujinga na upumbavu na ukosefu wa uelewa hautaweza kukaa mahali kama hapo.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Yes sir.
Hakuna kitu nahuzunika unapopoteza watu wa muhimu au mtu wa muhimu, lakini kwa sababu discernment ya kugundua huyu ni wa muhimu ilikuwa haipo.
There is nothing that saddens